Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama, unaendelea salama. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Hapa nchini serikali imeamua kuandaa maandamano yenyewe, yaani wanasema kitu fulani alafu kuna wabunge fulani kutoka ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, chama cha UDA, wanaandaa maandamano kupingana na kitu ambacho serikali iliweza kusema. Nikimaanisha nini? Mohamed Ali ameweza kuandaa maandamano ya pili kupingana na maamuzi ya William Samoei Ruto. Maandamano ya kwanza yake Mohamed Ali, mbunge kutoka chama cha UDA, yalikuwa ni kupingana na LGBTQ, yaani ushoga pamoja na usagaji, kuweza kuruhusu wanawake kuweza kuoana kwa wanawake, kuruhusu wanaume kupandana kwa wanaume, unanielewa? Akaweza kupingana na hicho kitu kabisa, akitaki hapa nchini. Na tunashangaa, si achukue simu apigie mkubwa wake amwambie, bwana, hatutaki mambo na ushoga hapa nchini, hatutaki mambo na usagaji hapa nchini. Hayo yakaisha, hatujui penye hiyo kesi, penye maandamano ya LGBTQ yalikuja yakaishia. Kwa mara nyingine, kipindi ambapo Kenya iko na amani, si walikuwa wanasema Azimio ndio wanaandaa maandamano, mtazamaji wangu. Azimio wakiandaa maandamano, oh, sijui nini inaharibika, oh, sijui biashara zinaharibika, uchumi inaharibika. Kipindi ambapo baba ametulia, sasa hivi Mohamed Ali ameweza kuandaa maandamano mjini Mombasa akipingana na hatua ya William Samoei Ruto kuunga mkono Israel kupigana na Palestine. Unanielewa? William Ruto aliweza kuandika barua kuelekea rubaa za kimataifa kwamba Kenya inaunga Israel. Kwa hivyo Kenya ilikuwa inaunga Israel wapigane na Palestine. Hata tukaweza kuona William Samoei Ruto akitoa chakula hapa nchini kipindi ambapo hakuna chakula upande wa northern part of Kenya, hata Wakenya wanalala njaa, lakini William Samoei Ruto akaweza kutoa silaha pamoja na chakula vikaenda wapi? Israel. Leo tumeona Mohamed Ali akiandaa maandamano akipingana na mchakato wa William Samoei Ruto, huku yeye sasa maandamano ambayo alikuwa anaandaa anaunga mkono Palestine. Serikali ndani pamechimbika. Mimi nilikuwa nadhani kwamba William Samoei Ruto akisema kitu alikuwa ameconsult wale wabunge wote wa chama cha UDA, wameungana, wameelewana kitu ambacho anakisema. Kwa hivyo yale maneno ambayo aliweza kuyasema yalikuwa yake. Jinsi ambavyo kituo cha Mo Radio, kituo chake Mohamed Ali cha redio hapa nchini kiliweza kuripoti hivi, jinsi ambavyo unaona hapo, mbunge wa Nyali Mohamed Ali Jicho Pevu ajiunga na mamia ya wakazi wa kaunti ya Mombasa kwenye maandamano ya amani ya kusimama na Palestine kutokana na mauaji pamoja na unyanyasaji unaoendelea huko Gaza. Unanielewa sasa? Yaani serikali imeamua kupingana na kile ambacho wameweza kusema. Mohamed Ali, tukiweza kusema kwa kiduchu, kipindi kile cha maandamano yeye ndiye alikuwa na tusi Raila Odinga akisema kwamba baba anaandaa maandamano ambayo yanafanya nini? Yanadororesha uchumi wa Kenya. Lakini siku za hivi karibuni mzee ametulia, ameamua sasa ni kumchimbua William Samoei Ruto. Kile Ruto anasema, kile utawala wa Ruto unafanya, yeye kazi yake ni kupingana. Sasa tuseme for example yeye ndiye amekuwa kinara wa upinzani, akakataa Ruto na Martha Koome wakapitisha LGBTQ, yeye akaandaa maandamano ya kupingana. Ruto ameweza kuandika barua kuelekea Israel, yeye ameweza kupingana. Anyway, karibu niweze kukuelezea kwa kina kila kitu ambacho Mohamed Ali aliweza kukisema na haya yatakuwa na impact gani kuja taifa la Kenya, maandamano haya ambayo waliweza kuandaa upande wa Mombasa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ni ombi langu kwamba uweze kupiga subscription, kwa sababu subscription yako moja, mbili, tatu yako pamoja na marafiki zako inachangia kwa pamoja kituo hichi kiweze kugrow kabisa. Subscription yako moja inatufikisha 50,000 kwa sababu tunasema kwamba ni road to 50,000. Kipindi ambapo unatusemeza, tafadhali ni ombi langu uweze kutuambia mahala ambapo ulipo, kama ni nchini Kenya, kama ni nje ya taifa la Kenya, bila shaka tutakuwa tumeridhika kabisa na msemo wako. Mtazamaji wangu, serikali inaonekana kwamba inaendelea kujipinga. Unajua mwezi uliopita ilikuwa mwezi uliopita ama mwezi huu, sijakumbuka vizuri, lakini niliweza kukuundia habari hizo. William Samoei Ruto aliweza kujiunga na taifa la United Kingdom Wakaweza kujiunga na USA pamoja na Canada, wakaweza kufanya nini? Wakaunga mkono Israel iweze kupiga Palestine, huku William Samoei Ruto akisema kwamba Palestine ndiyo iliweza kuchokoza Israel. Umeweza kuradanisha hapo? Unanielewa mtazamaji wangu? Yaani Palestine ndio iliweza kuchokoza Israel. Kwa hivyo Ruto akasema kwamba yeye ataunga mkono Israel kupigana na Palestine. Kitu hicho kikaenda kidogo kidogo mpaka watu wakakiambatanisha kuna ile ndege ya Kenya ambayo iliweza kuokolewa na wanajeshi wa taifa la United Kingdom, wakiwa wanasema kwamba ndege ile kulikuweko na kukisiwa kwamba huenda ikalipuliwa ama kulikuweko na kilipuzi ndani ama kuna majambazi fulani walikuwa wana target ile ndege ya KQ. Hivyo basi ikaweza kuelekezwa katika uwanja wa majeshi upande wa United Kingdom. Mataifa mengine yakaweza kusema kwamba hii ni baada ya William Samoei Ruto kuweza kuunga Israel mkono, huenda Palestine ndio ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inafanya ile. Ule msemo wa William Samoei Ruto kuunga Israel ukaweza kukinzana na msemo wa kiongozi wa African Union Bwana Musa Faki. Musa Faki yeye ambaye anasimamia mataifa yote Afrika mpaka Kenya ikiwa moja yao, akaweza kusema kwamba muungano wa African Union unaunga mkono Palestine iweze kupiga Israel. Ruto akaweza kuunga Israel iweze kupiga Palestine. Hawa watu wawili hawapatani. Kidogo kidogo, siku ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2023, Mohamed Ali kutoka ndani ya muungano wa Kenya Kwanza ameweza kuandaa maandamano hapa nchini akiwa anasema nini? Akiwa anasema kwamba Palestine inafaa kupiga, yani Israel inafaa ama inafanya vibaya kupiga Palestine. Wakenya wameweza kuuliza, Ruto akaunga Israel mkono ipige Palestine. Mohamed Ali ameandaa maandamano ambayo sasa yataonekana duniani kwamba Kenya kuna Wakenya ambao wanaunga Palestine iweze kupiga Israel. Ni nini ambacho kitatendeka? Hawa watu wawili Mohamed Ali na Ruto siku moja watatuweka pabaya. Wataweza kufanya tuweze kulipuliwa hapa nchini. Sikiliza jinsi ambavyo Mohamed Ali aliweza kusema baada ya maandamano, akaweza kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuweza kusema hivi: "Together with my fellow Kenyan brothers and sisters at the demonstrations against the ongoing Israel horrendous massacre and ethnic cleansing of Palestinians in Gaza, we call on our government and every government in the world with any ounce of respect towards human rights and international law to call for an immediate ceasefire. Gaza is at the moment cut off from food, electricity, water, and fuel. Whistle weapons that are causing fourth degree burns are being unleashed on innocent civilians, mostly women and children. The whole world has witnessed the unquestionable war crimes Israel has committed in the last 15 days. They have indiscriminately bombed residential buildings, mosques, at the Al-Ahli Hospital, a church, and a truck full of people who they asked to evacuate. The suffering of the people of Gaza cannot go on any longer. We are calling out for humanitarian aid to get in now and end to the blockade of Gaza and the liberation of the people of Palestine from the occupier." Unanielewa mtazamaji wangu? Huyo ni Mohamed Ali ameweza kuchapisha chapisho hilo kubwa kabisa katika mtandao wake akisema kwamba aliweza kujiunga na Wakenya pamoja Wakenya ambao ni wadada zake pamoja na ndugu zake kwenye maandamano wakikashifu ile hatua ya Israel kuweza kushambulia Palestine. Unanielewa mtazamaji wangu? Akiwa anasema kwamba jinsi ambavyo Israel inaendeleza kitu ambacho kinaitwa ethnic uhasama sio njia mzuri. Kwa hivyo akaweza kuita ama akaweza kuomba taifa la Kenya lake William Ruto ambaye aliweza kuunga Israel aweze kujitokeza aunge Palestine pamoja na akaweza kuita mataifa mengine duniani yaweze kuungana na Palestine ili waweze kusitisha mapigano ambayo Israel inaendeleza kuja kwa Palestine. Na nielewa. Mohamed Ali akaweza kusema kwamba Palestine sasa hivi Wameweza kuishiwa na chakula, wameweza kuishiwa na umeme, wameweza kuishiwa na mafuta, wameweza kuishiwa na maji. Na kipindi hicho hayo yote yameweza kuisha, serikali ya Israel inazidi kuwashambulia na kuweza kuwalipua wakaaji wa Palestine kwa kutumia silaha hatari kwa siku 15 ambazo zimeweza kupita. Ukasikia Mohamed Ali akaelezea kwamba pale, yani Israel imeweza kulipua makanisa, imelipua ma mosque, imeweza kulipua kila aina ya kitu upande wa Palestine. Kwa hivyo akaweza kuomba mataifa mengine kama Kenya yaweze kuunga mkono Palestine ili ipige Israel. Wonia watu, mtazamaji wangu, watatuweka pabaya. Huyu ni kiongozi wa taifa, ameweza kuchapisha chapisho hili kwa kizungu, mtazamaji wangu, kwenye mtandao wake wa kijamii. Sasa hivi kuna watu kutoka Israel, anaitwa huyu Benjamin Netanyahu ama nani? Huyu rais wa Israel anaitwa Benjamin Netanyahu. I think I'm very sure ameshajua kwamba kuna maandamano ambayo yameweza kuandaliwa nchini Kenya ya kiunga Palestine. What about tuweze kushambuliwa, mtazamaji wangu? Hawa viongozi wawili si wanatuweka pabaya. Ruto akaunga Israel mkono, ndege ya Kenya nusura iweze kulipuliwa. Mohamed Ali ameweza kuunga Palestine kwenye maandamano ambayo yaliweza kufanyika Mombasa. Hatujui ni kipi ambacho kitatendeka kesho kesho. Lakini swali langu, mbona Bwana William Samoei Ruto anaunga Israel na unaona Israel imeshambulia Palestine, imeweza kuwaua watu upande wa Gaza? Na cha kushangaza, Mohamed Ali ameweza kueleza kwamba serikali ya Israel iliweza kuamrisha watu kutoka upande wa Gaza waweze kuondoka, wahame. Kipindi ambapo walikuwa kwenye harakati za kuhama, wakawekwa kwenye gari ili waweze kusafirishwa kuelekea Palestine, ndani ya Palestine kabisa. Israel ikaweza kuwalipua hawa watu ambao walikuwa wamepanda kwa hili lori. So huo ni unyama. So Bwana Ruto anaunga mkono unyama, anaunga maafa, anaunga mkono watu waweze kuuliwa, anaunga mkono watu waweze kuchinjwa. So Bwana Ruto anaunga mkono Israel iendelee kuwaumiza na kuweza kuwaua watu kutoka upande wa Palestine. So Bwana Mohamed Ali yeye ameweza kuunga Palestine na hatujui ni kitu gani ambacho kitaenda kujiri kesho kesho. Sasa hao viongozi, mtazamaji wangu, watatuweka pabaya hivi karibuni. Venye naona si hivi karibuni tutaweza kuingia kwenye hatarini kwa sababu ya viongozi wawili, Ruto na watu wake wawili watatu, kwa sababu USA inaunga Israel, akaweza kuingia kati akaunga Israel. Mohamed Ali ameunga Palestine. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wazo lako ni lipi? Ni kitu gani ambacho huenda kikatokea hapa nchini? Si huende tukauzwa? Sema tu. Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea wazo lako la maoni. Unaona hii serikali inaelewana kweli? Kipindi ambapo Ruto anaunga Israel mkono, tukaweza kushuhudia ile ambayo tuliweza kushuhudia juzi. Sasa hivi mtu ambaye anaitwa Mohamed Ali ameweza kuunga mkono Palestine. Hatujui ni kipi ambacho kinaenda kujiri kesho kesho. Sema nasi na rejea mengi zaidi, tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.